Nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil.
الصفا
Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati.
وجهه
Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakumbushana kuhusiana na kipengele kinachofuata baada ya kumaliza kutoa takbira ndani ya swala ambayo inaitwa ni takbiratul ihram. Unaingia kipengele cha pili ambacho ni wadhul yadain ala sadri, yule mwenye kuswali namna ya kuweka mikono yake baada ya kumaliza kutoa takbira. Tutamwangalia namna gani alivyotueleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na namna gani maswahaba radhiyallahu anhum walivyopokea kutoka kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba ukiwa ndani ya swala namna ya kuweka mikono yani haikupokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana unakuwa huru. Baadhi ya watu wanasema ya kwamba haikuthibiti au hakuonekanwa mtume sallallahu alaihi wasallama namna anavyoweka mikono ndani ya swala. Na hoja yao wanasema ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndio alikuwa ni imam, kwa hiyo maswahaba wako nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo jambo la kufunga mikono ni jambo ambalo linafanyika kwa mbele, na baada ya mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam hamna kitu zaidi ya ukuta. Kwa hiyo ndio unakuta wengine wakiswali wanaachia mikono yao. Kwa nini? Kwa hoja ya kwamba haikuthibiti au haikufundishwa namna ya kufunga mikono. Ndugu zangu katika imani, tunasema ya kwamba jambo hili sio sahihi, kwa sababu mambo ya swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho yote ameelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli. Hii ni tangazo Na ni agizo kwa ulimwengu mzima, kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba wawe wanaswali kama walivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali. Na katika masala ya kuswali ni kipengele cha kufunga mikono ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, umemaliza kunyanyua mikono, Allahu Akbar. Sasa hii mikono hii baada ya kuitoa, ima ni sehemu usawa wa masikio au usawa wa mabega kama tulivyokumbushana katika kipindi kilichotangulia. Sasa mikono baada ya kuitoa hapa, utaiweka wapi? Utaiweka kichwani, utaiweka shingoni, utashika huku, utajifanyia hivi, utaiweka chini, utafunga hivi. Kati ya hizi namna zote ni namna gani aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ndugu zangu katika imani, tukianza na hadithi ya Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba sallaitu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fawadaa yadahu al-yumna ala al-yusra ala sadrihi. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah kaitaja katika silsila katika kitabu chake Sifatu Salatu Nabii sallallahu alayhi wasallama, na vile vile Imamu Ahmad rahimahullah katika Musnad. Wail radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba siku moja niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, fawadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Kwa maana mkono wa kushoto ulikuwa chini, halafu mkono wa kulia ukawa juu. Akasema ala sadri, kifuani. Hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga mikono ndani ya swala na aliweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto kifuani mwake. Katika upokezi mwingine, ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile Imamu Nasai katika sunani yake, na vile vile hadithi kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu maarufu Irwa al-Ghalil fi takhrij hadithi Manari Sabil, hadithi ambayo ni sahihi, kwamba wada yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra warusghu was-sa'id. Hizi ni namna za kuweka mikono au namna za kufunga mikono ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Kuna namna takriban kama tatu za kufunga mikono ndani ya swala. Namna ya kwanza, kitanga hiki cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya kitanga cha mkono wa kushoto. Namna ya pili, hapa kwenye maunganishio hapa, maunganishio ya mkono wa kulia panakuwa juu ya maunganishio ya mkono wa kushoto, yani inakuwa kwa hivi. Na namna ya tatu ni kushika hapa. Hizi ni namna ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kutokana na namna ya kuweka mikono ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, katika kufunga swala, hapa ndipo wanachuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu waliokufa na waliobaki hai, wakatofautiana kwamba hiki kitendo cha kufunga mikono ni kila kisimamo ndani ya swala au ni baada tu ya ile takbiratul ihram. Hapa wanachuoni wakagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, ndugu zangu katika imani, kwamba Kisimamo chochote ndani ya swala inatakiwa ufunge mikono, kwa maana wakati umetoa takbira ya kwanza ambayo ni takbiratul ihram, Allahu akbar, unafunga mikono. Alafu baada ya kwenda rukuu, ukishainuka katika rukuu, kile kisimamo cha baada ya rukuu kwamba inatakiwa tena ufunge mikono kwa sababu ni kisimamo. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni wameizungumza kwamba kisimamo chochote ndani ya swala inatakiwa ufunge mikono. Ndiyo maana mwenye kuswali, ukiwachunguza baadhi ya watu wenye kuswali, anapoinuka tu kutoka katika rukuu, unaona anarejesha tena mikono yake kifuani. Na kauli hii, ndugu zangu katika imani, imesemwa na baadhi ya wanachuoni wa kisunna akiwemo Shekhe Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, vile vile Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, na vile vile Sheikh As-Salih al-Fawzani hafidhahullah, na mashekhe wengine wakubwa wakubwa, na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah, yeye yupo katika upande wa pili kwamba jambo la kufunga mikono ndani ya swala ni katika kisimamo tu kile cha baada ya takbiratul ihram. Umesema Allahu akbar, unafunga mikono ndani ya swala. Kwa maana utapoinuka kwenye sami Allahu liman hamida, mikono yako hautaifunga tena kifuani, utaiweka chini. Kwa hiyo ni kutokana na wametofautiana kwa sababu ya ufahamu. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, haya mambo ya kufunga mikono ndani ya swala na yule ambaye atakayefunga wakati ametoka katika rukuu, sio mambo ambayo yatapelekea Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake au kuona ya kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu sio mtu wa sunna. Hapana, lile ambalo umeona kwamba liko akrabu ila sawab, lipo karibu na haki, basi unalifanya na kumdhania mwenzako kheri. Hii ndiyo manhaj, ndiyo njia ambayo ni sahihi waliokuwa wakiitumia wanachuoni rahimahumullahu waliotangulia, ndugu zangu katika imani. Na kuhusiana na swala la kufunga mikono ndani ya swala, hili ndio jambo ambalo limethibiti, ndugu zangu katika imani, tofauti na baadhi ya Waislamu wanaoswali, akisimama ndani ya sala mikono yake anaiacha moja kwa moja. Kwa kweli sijaona, kwa sababu anasema ilmu ni bahari, sijaona dalili inayothibitisha Muislamu wakati anaswali mikono yake aiache moja kwa moja kama anavyofanya baadhi ya ndugu zetu Waislamu wa ibadhi, kwamba wenyewe wanaachia mikono. Sijajua wanatumia hoja gani. Katika baadhi ya vitabu wameandika ya kwamba zama za Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah palipotokea tofauti na fitna kubwa, baadhi ya viongozi wakawa wanapiga wanachuoni ambao wapo kinyume na msimamo wao, akiwemo Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Sasa wakati wa kuswali Allahu Akbar, Imam Ahmad rahimahullah alikuwa hana uwezo wa kufunga mikono kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo. Alikuwa akiswali, wanasema anaswali anaachia mikono yake. Hii ilikuwa ni sababu tu ya maumivu, lakini asli hawa maimamu wote ni kwamba lengo lao ni kufuata sunna iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kufunga mikono ndani ya swala ni jambo ambalo limethibiti, ni sahihi, halina shaka ndani yake, na ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na Muislamu kama Muislamu, Ukitaka ule ukamilifu wa thawabu 100 kwa 100 ndani ya swala, jitahidi mambo yote ambayo aliyekuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya swala yake, kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Muislam jitahidi uyafanye ili upate malipo ambayo ni kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utakuwa umehuisha sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hili jambo Islam la kufunga mikono ndani ya swala ni katika mambo ambayo wanachuoni rahimahumullah wameyapanga katika mlango wa mambo ya sunna. Kwa maana nyingine, Muislam atakayeswali hali ya kuwa hakufunga mikono ndani ya swala yake, akaswali mikono ameielekeza chini, ameiteremsha, ni kwamba kwa upande wa swala, sala itakuwa ni sahihi, lakini tofauti itakuwa ni katika thawabu. Yule aliyefunga mikono ndani ya swala, huyu atapata malipo zaidi, na yule ambaye ameswali hali ya kuwa mikono yake imekuwa chini, huyu atapata malipo ya mambo mengine aliyoyafanya ndani ya swala. Hili la kufunga mikono atakuwa amelikosa thawabu zake, kwa sababu katika hiki kipengele hakumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni vizuri tuonyeshe mfano wa namna alivyokuwa akifunga mikono Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya swala yake. Kwa hiyo tunaonyesha mfano, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo itabidi nisimame ili nionyeshe namna zilizopokelewa za kufunga mikono ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Tunaonyesha mfano, ndugu zangu katika imani. Tulitaja hadithi ya sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba nilisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikaona anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kifuani. Kwa maana mkono wa kushoto unatangulia, halafu mkono wa kulia unakuwa juu yake kifuani. Na ni hadithi ambayo kaitaja Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile Imam Ahmad katika musnad wake, na akaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallama. Ni jambo ambalo limethibiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna namna katika upokezi mwingine ambao kaupokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Irwa al-Ghalili fi takhrij hadithi Manari Sabil ar-Rusughu was-Sa'idi. Kwa maana takriba kuna namna tatu za Muislamu anaruhusiwa kuzitumia ndani ya swala katika kufunga mikono. Namna ya kwanza, Muislamu baada ya kutoa takbiratul ihram, halafu mikono yako hiki kitanga hiki kinakuwa juu ya kitanga cha mkono wa kulia, kwa maana hapa, alafu unaweka juu yake. Hii ni namna ya kwanza ya Muislamu kufanya ndani ya sala yake, kufunga mikono. Namna ya pili, hapa kwenye mafswala, hapa kwenye maunganishio ya mkono wa kulia yanaungana na mkono wa kushoto, kwa maana hapa alafu unaweka hapa, yani vinakutana hivi. Hii ni namna ya pili ndugu zangu katika imani. Namna ya tatu na ya mwisho ni kwamba mkono wako wa kulia wa kushoto unaweka kwenye kifua, halafu wa kulia unakuwa juu yake, lakini unashika. Hizi ni namna ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sasa kuna makosa baadhi yetu tunafanya ndani ya swala. Kuna mwingine amesimama ndani ya sala anafanya hivi, anashika shingoni kabisa huko. Hili ni jambo ambalo halifai. Yani mwingine anafanya kama alama ya msalaba, yani hivi. Hili jambo ambalo halifai. Au Muislamu unasali hivi, Jambo ambalo halifai. Mwingine anashika hivi mikono. Vile vile haya ni mambo ambayo hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine mikono badala ya kufunga anaiachia hivi. Vile vile ni katika mambo ambayo hayakuthibiti ndugu zangu katika imani. La msingi Muislamu ndani ya swala yako jitahidi ufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ili upate malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine mikono anaweka hivi, yani chini ya kitovu, ni jambo ambalo halifai. Au mwingine anajishikia tu hivi, hili ni jambo halifai. Au tumboni, haifai. Chini ya kitovu imepokelewa hadithi imenasibishwa kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, tahta surra, chini ya kitovu, lakini ni hadithi ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani, kwamba kufungia mikono chini ya kitovu ni jambo ambalo halifai. Umeshaona? Au tumboni hapa haifai. Weka kifuani kama ilivyothibiti kutoka kwa hadithi ya Wail bin Hujr radhiallahu anhu arda. Na wakati unafunga mikono Muislamu, macho yako inatakiwa yawe yanaangalia ile sehemu ya kusujudu. Sio umefunga mikono unaangalia mbele huko, umefunga mikono huko unaangalia pembeni huko, upande wa kulia au upande wa kushoto. Hapana, umefunga mikono, angalia sehemu ya sujudu. Sababu ukifunga mikono ukiangalia sehemu ya kusujudu upatakuwa na khushu, unyenyekevu utapatikana ndani ya sala yako. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kuswali tuwe tunafunga mikono kifuani kama alivyofunga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na wale Waislamu ambao wanafungia chini ya kitovu, wanaachia mikono, tunawaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafungie kifuani kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate na atuonyeshe batili tuiache. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakumbushana kipengele kinachofuata baada ya kufunga mikono ndani ya swala. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع